Afro dance imechanganywa na acrobatic, lakini imekuwa mziki ambao unasindikiza ni samba reggae ambao
Samba reggae.
Nimekuona ukicheza ngoma hii. Ile ngoma unaoipiga inaitwaje?
ile inaitwa jembe.
Okay.
Jembe.
Asili yake ni kutoka Afrika Magharibi.
Moja ya ngoma ambayo ni maarufu sana ukiangalia huko duniani.
Ndio.
Ndio.
Kwa nini ngoma hii imekuwa maarufu sana Ulaya?
Imekuwa maarufu sana kwa sababu ukiangalia watu ambao walitangulia kwenda sana kukaa nje ni Afrika Magharibi, wengi sana wametangulia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo walivyotangulia, wametangulia na mziki wao.
Sure. Sawa, tuelezee kidogo kwenye ule mziki ambao ulikuwa unaendelea kueleza, nikakukatisha kidogo kuhusiana na jembe.
Okay.
Ule mziki ambao nilikuwa na unafanyika pale, nilifikiri kitu kimoja, watu wengi wanafanya afro dance, sawa. Kama wanafanya afro dance, kwa nini nisichanganye na vitu vingine? Kwa hiyo nikachukua afro dance nikachanganya na acrobatic ambayo ndio hiyo naona gymnastic miruko.
Vitu vingine, okay.
Okay.
Kuna hat juggling ambayo ni mchezo wa kofia, hana vitu vingine pale, lakini mziki ambao uliosindikiza ni samba reggae ambao asili yao ni Afrika Brazil,
Brazil.
Brazil, okay.
lakini na ile jembe kutoka West
Jembe.
West Africa.
Africa.
Ila mjue mwanzo mlikuwa mnaongelea jembe, mlikuwa mmeniacha. Nikajua labda jembe la kulima.
La kulima ya.
Wanaita jembe.
Sasa nimekagua video nzima sijaona jembe. Sasa hivi jembe kumbe ni ngoma tena.
Inabidi tukupeleke TaSUBa ukakae kidogo.
Mimi TaSUBa mpe kidogo. Nitaenda kabisa.
Kaa kidogo pale lugha ya kule. Umekaa na kifimbo hata hujajua siku mbili tatu hapa chochote.
Nyonyo.
Ulikuwa unajua tu go, ukaya weza. Heri, muziki wa asili, traditional dance. Wewe umeingia darasani, umesoma diploma mpaka kwenda kusoma. Makumira, ulichukua degree ya nini?
Arts msema.
Ya bachelor degree of art in music.
Ya arts. Okay. Kwa haukutoka sana kwenye kile ambacho umekifanya, sio?
Sikutoka sana.
Okay. Unawaambia nini vijana ambao wakiona pengine mtu kama One Star? Nimefuatilia page yako, unaposti traditional dance tofauti tofauti. Kuna wacheza ngoma wengi wakubwa ambao wamefanya vitu vingi sana. Alishapita hapa One Star kwenye showcase, akasema ametembea zaidi ya nchi 54 duniani.
54.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa sababu tu ya kile ambacho anakifanya. Wewe kama kijana unawaambia nini vijana ambao wanaamini pengine mimi naweza nikatoboa kwa kuimba Bongo Flava?
Au kuna wengine ambao wanahisi sanaa ni wanaichukulia kawaida kwamba upaswi labda kusoma sana, pia wengine wanahisi mimi sababu naruka ruka hivi.
Yes. Yaani kama hii dance ni kitu
Sawa. Kitu ambacho nawaambia kwenye upande wa cha kwanza kwanza ni kuthamini kile cha nyumbani. Sawa.
Okay.
Kwa sababu kile cha nyumbani kinavyokukutanisha na wengine, wewe sasa ndo utatambulika kwamba huyu ametokea Tanzania kwa kile utachokifanya.
Fine.
Okay.
Ukicheza ngoma za asili, labda kama utafanya kitu fulani ambacho kina kwenye hii, huyu ni wa nyumbani. Sasa kama unapiga ngoma, ukipiga ile misondo inaonekana kabisa hii ni hivi ya nyumbani, huyu ni Mtanzania. Sawa. Kwa hiyo tunapofika kwenye level zile za kimataifa, tunapokutanishwa na watu tofauti tofauti, kila mtu ana mfano kama ile ya Umoja Cultural Flying Carpet, kila mtu alikuwa anafanya cha kwake, cha nyumbani kwake.
Cha nyumbani kwake.
Kwa hiyo ina maana kama hujui, huna material yoyote ya nyumbani kwenu, sasa sijui utatafuta kitu gani pale.
Otherwise show pia inakuwa haikuhusu kwa muda huo.
Sawa, yani sasa ile inakufanya sasa, kwa sababu utafanya cha nyumbani kile kinakutambulisha wewe ni nani, na pia kinakusaidia hutoishiwa material kila utapokwenda, kwa sababu kile si cha nyumbani
Okay. Yeah.
Una kimudu.
unacho, kwa hutoishiwa material, una kimundu.
Yeah.
Sawa.
Okay.
Nitajie rafiki yako ambaye umekuwa naye aidha shuleni au chuoni, umesafiri naye, umeishi naye kwenye sehemu ambayo wewe unaipenda na hamjaachana mpaka sasa hivi. Tuzungumzie let's say traditional music.
Okay, rafiki yangu mkubwa ambaye nimesafiri naye sasa wako wawili, ni Gerard Andrew Mjokonde na Amaro Protas.
Sawa, taja. Mara.
Au nimesafiri nao sehemu nyingi sana tukiwa chuo cha sanaa, ambao tulikuwa tukicheza ngoma, mimi nikiwa kati, basi yeye pembeni,
Okay. Okay.
Huko
Gerard Maro pembeni. Yaani nikiziona zile sura pembeni, mimi navurugwa yani.
moto na unavurugwa.
Navurugwa yani.
Minyoo inazidi kuchanganyikiwa yani.
Ni watu ambao tunaelewana yani. Nikipiga kelele kweli namzuka, niko juu nimeruka, nikitua chini, Maro anajibu, Gerard anajibu, tunaondoka. Show ilikuwa haipoi.
Okay.
Kwa hiyo
Unakumbuka nini hasa zile moment za chuo? Unakumbuka nini hasa ukikumbuka vitu ambavyo mlikuwa mnafanya chuoni kwenye matamasha mbalimbali na sasa hivi Ujana unatoka unakwenda kwenye ubaba sasa.
Naona nyeupe zinaanza kichwani. Nimeziona pembeni kwa huku naziona.
Sawa sawa. Kitu ambacho nakumbuka.
Yes.
Kitu ambacho nakumbuka kwenye maonyesho, kitu ambacho nilikuwa nakumbuka kwenye maonyesho nilikuwa sikubali nitoke kwenye onyesho watu hawajashangilia.
Okay.
Kwa unafanyaje sasa washangilie?
Yaani nikiondoka sasa, kama ni kwenye ngoma tunatoka, ingawa saa nyingine nilikuwa navunja taratibu. Nilikuwa natoka, yule mwalimu kama ndo anamalizia anapiga labda kama ile mtoji, mimi nikirudi watu si tumeondoka line tunaenda nje, narudi tena kati, ni sarakasi sarakasi, nikifika katikati hapo namwambia mwalimu endelea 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 endelea, naanza kuwasha mimi mwenyewe mpaka watainuka.
Peke yako.
Mtoji ni nini?
Ni ngoma fulani ambayo inatokea kusini mwa Tanzania, Mtwara, Lindi
Okay.
Mtwara.
wanaitumia. Ni ngoma fulani ambayo ina matamshi, tunaweza tukaifananisha ni kama talking drum ya Afrika Magharibi.
Ah, okay.
Ina matamshi, inazunguka, ukisikia unaona inazungumza.
Inaongea.
Sawa. Kwa sisi ambao hatuna utaalamu sana kwenye ngoma za asili, hasa hizi traditional music, tunasikia malivata, sijui na nini, senki, sengenge. Hem, tupitishe kidogo.
Singenge.
Kwenye ngoma za asili zimegawanyika katika namna tofauti tofauti. Kuna ngoma za sherehe, kuna ngoma za kazi, kuna ngoma za matambiko. Sawa. Kwa hiyo unakuta hizi labda malivata na ngoma zingine kama sijana yake ni muda mrefu sana sikumbuki kipi kipo wapi, lakini kuna ngoma ambazo ukizitaja unajua hizi ni za sherehe.
Masherehe.
Mmeshamaliza mavuno, sasa mnasherehekea.
Masherekea.
Okay.
Ndio kuna ngoma zitachezwa. Kuna ngoma za kazi, tunapoongelea bugobogobo, ndio maana wanavyocheza wanaonyesha jembe linazunguka.
Wanalima, wanazunguka.
Bugobogo ni ngoma inatokea mkoa gani?
Ya.
Inatokea Mwanza, inachezwa na Wasukuma.
Okay.
Wanalima.
Lakini yenyewe ni ya kazi, inatia hamasa. Lakini pia kuna madogoli, ngoma ambazo za kwa ajili ya matambiko ya tiba.
Okay.
Hizo ni za mkoa gani Madogoli?
Kama sijakosea ni wa huku pwani, huko pwani.
Pwani.
Okay.
Dogoli sana, madogoli yapo pwani.
Okay. Wow.
Sawa, tukiwa tunakwenda mwishoni Heri.
Naam.
Kipi ambacho unakiona kwa vijana wa Tanzania kuhusiana na vipaji?
Kitu ambacho nakiona, watu wengi wana vipaji, watu wengi wana juhudi, wanafanya vitu vingi, lakini hawajapata nafasi ya kuonekana.
Kuonekana.
Ndio maana mimi nilichokuwa nafanya, nilikuwa kila ninapoenda sehemu, hasa nilikuwa nikifika, kwa sababu nimefanya kazi kwa muda mrefu Baba Watoto Organization kwa miaka karibuni zaidi ya miaka 5 nimefanya kazi pale.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nikifika pale, ni kituo kikubwa, tuna vituo vingi, lakini kituo kimoja kipo Mburahati, wanafanya sana sarakasi.
Cool.
Kwa hiyo nikiwa nikifika pale au kokote nitakapokwenda, nikikuta watu wanafanya mazoezi, nachukua clip na kwenda na edit na post. Sababu natamani wale watu waonekane, natamani wale watu wajulikane, wapo huko, labda tunaweza kusema Mburahati, Manzese, hajui hata sanaa yake nani ataiona.
Unapost. Okay. Wajulikane.
Kwa hiyo nilikuwa natamani watu wavione vile vipaji.
Wavione. Okay.
Kwa hiyo ndio maana nilikuwa natumia pia page yangu kuweka sana kazi za watu ili watu waone.
Za watu ya.
Sababu natamani kesho na kesho kutwa nimuone ametoka mtaani, naita kwenye vumbi, ametoka kwenye vumbi, sasa unamuona anaburuza begi, yuko airport, anaenda nje.
Ameingia kwenye kiyoyozi.
Sawa, kwa sababu hiyo ndio furaha pia kubwa sana. Watu wengi wanapenda kufanya kazi nje.
Yes.
Tanzania ni kuzuri sana, lakini pia wanatamani kufanya sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Kuna ngoma ulidirect, Iyobo featuring Tatanisha.
Yeah, sawa. Ile ni idea ambayo tulikuwa mimi, Heri Nyangasa, Emmanuel Elias, Moses Peter Iyobo. Tulikuwa na group inaitwa Tatanisha. Kwa
Tanisha.
Okay.
hiyo tulikuwa si tulichokuwa tunataka kwamba kuna kipindi ilikuwa Afro dance iko sana. Sasa hem tubadilishe basi upepo. Kwa hiyo tukatengeneza hiyo idea basi kwamba hii tutakwenda sehemu fulani, tutatafuta location, tutafanya, kwa sababu Tatanisha ni wazuri sana kwenye mambo ya break dance. Kwa hiyo ilichanganyika watu wote.
Okay.
Mimi sikucheza, lakini Emmanuel Elias alicheza, Moses Iyobo alicheza na Tatanisha crew nzima ilicheza.
Ukacheza.
Okay.
Lakini ile mipango yote tulikuwa tunashirikiana kwa pamoja kwamba ifanye hivi, tutoke hapa, twende location hii, tumalize na hii. Lakini lengo ni watu tumefikia time kila kitu Afro dance, kila kitu Afro dance.
Tofauti.
Sasa kama ikawa sasa sijui niseme imechokwa au nini, kila ukifungua tu Afro dance, hem turudi kule ambako tumetoka.
Mchoka kwa bidi mbadilike.
Kwa hiyo mkarudi kwenye break dance.
Kwenye break dance kwa sababu ile ipo miaka yote.
Sawa.
Zitatokea dance zote lakini break dance ipo.
Lakini break dance
Watoto ambao unawafundisha, unaliona taifa la namna gani kwenye dance, kwenye African tradition?
Ndio. Naona ni taifa lenye jitihada na linapenda kwa sababu unajua unachokifanya unafanya, lakini mnafahamu watu wote sanaa jinsi ilivyo.
Sure.
Yaani uonekane kwamba wewe yani sanaa ndo unasema inakutoa katika maisha. Ni ngumu kueleweka katika jamii zetu.
Ni ngumu.
Kwa hiyo ni watu fulani ambao hawachoki, wanafanya sana, hawachoki, ile wana spirit kweli, ndio maana na usemi wangu naita bila kuchoka.
Okay. Bila kuchoka.
Bila kuchoka.
Bila kuchoka, yani wanafanya bila kuchoka.
Ufanye bila kuchoka. Yeah.
Okay.
Bila kujali kwamba sasa hivi nimepata ama la.
Au sijapata.
Wao wanafanya tu, Mungu atakuja kujalia mbele.
Kabisa.
Kwenye mnapofundisha movement kwenye kucheza, ili mtu ashike step kwa haraka, mbinu gani mnatumia kama walimu?
Tuna njia nyingi, lakini mimi na njia fulani naita njia za panya. Mwanzo wakati unafundisha unaweza ukapanga waliowahi kuelewa step wasogee mbele.
Mbele, okay.
Kama wewe umekosea step, kaa pembeni waangalie wenzako. Kwa hiyo hakuna mtu anayependa miayusho kama hiyo akae pembeni anaangalia, kwa sababu anaanza kufikiri haraka haraka anaanza kufikiri kwamba da, mi bwana hii
Pembeni. Kwa lazima yeye ata fight back na yeye aonekane kwamba
Kwa simo kwenye kundi.
naachwa hii kwenye simu.
naacha.
Kwa hiyo jina hili la nani la nini inaita sema njia za panya, rafiki yangu mmoja aitwa Imasuke, yeye ndo alikuwa anapenda kulitumia. Bwana heli hapa tutumie njia za panya.
Njia za panya.
Kwa hiyo nikikumbuka njia za panya namkumbuka Imasuke.
Masuki. Kwamba lazima ukae mbele uonyeshe vizuri, yule mwingine wa nyuma aweze kutamani, aweze kufanya.
Sawa sawa, lazima ufanye mbele, ukionyesha wewe umefanya vizuri, basi wewe unayekuja utafuata ukiona hapa ninapoelekea natoswa kwenye show.
Sivyo safari haikuhusu.
Lazima ujitahidi.
Ndege unaisikia, tunaiona.
Sasa hivi tumeona kuna madarasa, vijana wengi wanatengeneza madarasa.
Ndio.
Mfano Angel Nyigu ana darasa. Kuna dada mmoja pia ni mwana ana darasa la dancing.
Darasa dance, yes.
Sina uhakika kama Moze naye ana darasa la kufanya.
Shobigo nao wana darasa.
Sawa sawa.
Shobigo.
Mnaiona dance inakwenda wapi?
Naiona dance inakuwa, watu wanajitahidi wanafanya, wanajitahidi wanafundisha, lakini kitu ambacho tutashauriana, maana siwezi kusema na washauri, tunashauriana wasanii yote anayenisikia basi ajue huu ushauri ni kwangu mimi na kwa yoyote yule.
Okay.
Kwa yote.
Ni kwamba tunatakiwa kama tunasema hii tunaandaa darasa sawa, lisiwe tu lile la dakika mbili tu mtu kacheza movement kashuti video basi ndio imetoka. Fundisha technique, mtu ajue technique, ajue namna gani analitumia jukwaa, sawa. Awe, kwa sababu kwenye dance nyingi inachomata sana ni technique, sio movement. Umfundishe tu mtu movement, akitoka atakuwa ameshika zile ulizofundisha, lakini hatakuwa na utajiri. Sababu ili uwe tajiri wa material za dance lazima ujifunze technique.
The stage.
Kwa hiyo madarasa wanajitahidi sana, wanafanya vizuri sana. Yaani mimi nawapongeza kwa hilo. Hiyo ni jitihada kubwa sana, lakini tunaendelea kushauriana.
Yeah.
Okay.
Tutumie sana technique nyingi sana kuliko ni kufundisha tu movement. Utafundisha movement atatoka na zile zile storms mbili tatu, sio tajiri tena. Lakini akijifunza technique, natumiaje sakafu, natafutaje space, nita jump mara ngapi, nitazunguka mara ngapi. Yani ni tuna namna yetu fulani ya kuna technique fulani ukijifunza una uwezo wa kulitawala jukwaa na material haziwezi kuisha, kwa sababu kuna mbinu umefundishwa za kuchochea zile materials zizidi kuwa karibu yako.
Sawa. Wewe sasa hivi mwalimu, lakini kuna walimu ambao wamekufundisha wengi. TaSUBa na Makumila pia.
Mkumila.
Tutajie walimu ambao hautowasahau kwa namna ambayo wamekufanya umefika hapo ulipofika.
Ila tu sije ukamtaja Mwalimu Tisi.
Mimi sikuwahi kuwa mwalimu.
Ah, hapo sawa.
Mwalimu ambaye sitamsahau ni Marehemu John Mponda, bingwa.
Bingwa.
Yani huyo sitamsahau. Akisema anatengeneza dansi ya lisali moja, ni dansi ya lisali moja. Huyo jamaa ndo maana wakampa jina la bingwa. Hakuna dansi ambaye yani aliyetoka Bagamoyo hata Dar es Salaam asiyemjua huyo mtu.
Rest in peace.
Mwalimu mwingine ni Msamiru Kabuka.
Yeye anafanya dance za ubunifu, contemporary dance. Mwalimu wangu mwingine ni Beatrice Taisamo, Neema Milambo, Mwanaidi Zambo kama sijakosea jina la pili.
Yes.
Au ni TaSUBa. Lakini nikiongelea Makumira kuna Cassius Maganga Mlewa.
Makumira.
Ni mwalimu mzuri sana wa African Music History, African Ensemble.
Okay.
Lakini kuna mwalimu John Juta, kuna mwalimu Kagondi, kuna walimu wengi sana, lakini singamsahau mwingine. Kuna Randy Stab ambaye yeye ndo alikuwa mkuu wa idara, kuna mwalimu Ole Sululu au walimu ambao ndo walisaidia sana idara ya muziki pale Makumira iende vizuri.
Muziki.
Kwa hiyo napongeza sana, lakini huyo sitamsahau, yeye hayupo Tumaini wala hayupo TaSUBa.
Okay. Bagamoyo.
Yeye ni kiongozi wangu, mshauri wangu na kila kitu, anaitwa Mgunga Mwamnyenyelwa.
Mwamnyenyera.
Okay.
Yaani huyo naweza nikasema ni mtu ambaye yuko Baba Watoto Organization.
Baba watoto gana. Yeah.
Huyo ni mtu ambaye kwa kweli na muheshimu sana mchango wake toka safari yangu mpaka nafikia hapa.
Okay.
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 Na wewe ushai kuanza kufungua darasa lako mbali na shule ambazo unafundisha, mbali na Baba Watoto, ili hizo techniques ambazo kwa mwanzo unaziongelea wewe ndo uzionyeshe kwa vitendo?
Sawa, tekniki darasa kama darasa kufungua, sijafikiria sana kwa sababu madarasa yako mengi sana. Mimi nilichofikiria ni kuanzisha Circus Company, ambayo tukiongelea circus ni tunaongelea bendi ina michezo yote ndani mule, kama kuna wanafanya human pyramid wanabebana, kuna viti, kuna yani akti zote zinazofanyika kwenye upande wa sarakasi ziwemo, dansi iwemo, yani kila kitu, yani vyote viendeshwe na story
Yes. Kiwemo ndani
Moja.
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 Okay.
Hiyo ndo tunaita labda sarakasi. Sasa ikiingia ndani nafanya kitu, basi watu wote wanatambaa na story moja, lakini ndani kuna vidanka danka vingi.
Tofauti tofauti.
Kwa hiyo ina maana hiyo mimi nikiwa nayo, basi au madansa nitaweza kuwaajiri, watu wa acrobatic nitaweza kuwaajiri, wana muziki nitaweza kuwaajiri, yote nabeba hivyo vitu vyote. Kwa nini hivyo? Nisiwe mbinafsi tu kwenye dance, bado kuna sehemu zingine tunahitaji kusogea mbele. Kwa hiyo nani atakaye, Mungu atakayemjalia gurudumu litakalokaa vizuri kwake, basi huyo huyo atabeba
Wabeba na wengine.
Tabeba wengine.
na ndugu zetu wengine tukapate kufanikiwa. Kwa hiyo madarasa ya dance au wao wanaofanya na appreciate mchango wao ni mzuri sana, wanafanya vizuri, sababu tunasema sanaa ikamiliki. Comment kokote lazima upewe, hata na mimi napewa na nitaendelea kupewa.
Upewe, yeah.
Kwa hiyo kama hii niliyoitoa nafikiri ni itawajenga na itanijenga na mimi pia. Ninavyowaambia wenzangu na mimi najiambia pia.
Unajenga pia, yeah, that's true.
Okay. Na kwa nini mnautumia sana huo msemo sanaa haikamiliki?
Ya, kwa sababu kila mwalimu ambaye utakutana naye utafanya hichi atakurekebisha, kwa sababu kila mtu ana jicho lake na kila
Anakupa hichi.
Yes.
mtu ana mtazamo wake. Utakuja kwa huyu atakurekebisha hivi. Kwa hiyo haikamiliki, hakuna kiwango tunasema sasa kiwango hiki sanaa imekamilika.
Haiishi.
Yes.
Kamilika.
Hapana, kila mtu ana mchango wake na
Tayari. Kwa hiyo tunacheza.
Upo.
Nipo.
Sawa, Heri unapatikana kwenye social media.
ndio
Instagram, Twitter na Facebook, au ni Instagram peke yake?
Instagram, Facebook, yep, hivyo viwili.
Twitter.
Kwa jina gani?
Heri Nyangassa.
Heri Nyangasa.
Heri Nyangassa ya kuunganika, Heri ya
Okay.
Nyangasa.
HERI Nyangassa, mbele kwenye S kuna double S. Kwa hiyo Heri Nyangassa ya double
Okay.
Nyangasa double S.
S.
Okay.
Ndio.
Kitu cha mwisho uambie vijana ambao sasa hivi wanatamani kufika sehemu fulani hivi, kwenda kugonga visa, aburuze begi,
Ashikilie koti pembeni, aweke kimto.
shikilie koti,
Kitu ambacho nawaambia mtihani huo. Sasa niwaambie nini?
Wapite njia za panya na wao wapike huko au wafanyeje?
Kikubwa tu ni kutokata tamaa, kuendelea kufanya ubunifu zaidi.
Okay.
Ila pia kazi tusirash sana. Unajua siku hizi kuna zile, kwa sababu nimeposti tu dakika moja Instagram, mtu kakuona umedanganya danganya, mimi nishakuwa noma.
Basi wewe tena unafungua darasa.
Piga tizi. Piga tizi uwe noma kweli. Ili unapoondoka, unapoenda mbele, tunaongelea watu kama kina Wabogojo, sio
Yes.
Mbogojo, yes.
kina nani, kweli ukimkuta anacheza contortion kweli. Huyu mwamba mwamba kweli. Kwa hiyo pia na heshimu wasanii wote, wengi wengine sijawataja majina lakini wanafanya vizuri, ila tu ushauri wangu mkubwa ni kwamba tujiandae.
Jiandae kwanza, usitake papara papara haraka haraka tu nami nipate safari, nipige picha nipo kwenye kile kinani kile kidirisha cha ndege kile, wehe, ukienda kule
Kidirisha kile cha ambacho siku hizi unaweza ukaenda ukaedit.
Kinaonyesha upande wa pili kuna mawingu nini.
hapana. Wewe jiandae, muda wako utapofika, Mwenyezi Mungu akifungua, ukiondoka hujua kudai mtu material hivi.
Utafika. Zinatiririka. Zinamwagika.
Yaani ukisimama mbele mtu anasema kweli hichi chuma chuma kweli.
Okay.
Hapo hapo msanii wako nani pendwa bora kwa Tanzania ambaye alikuinspire ama mpaka leo bado anakuinspire? Sarakasi. Cheka lakini taja hata wawili.
Wapo wengi. Mtu ambaye nampenda, sijui nimtaje nani.
Kwenye DJ ulimsema TC kwa haraka haraka. Kwenye kusema nani ambaye anakufanya uendelee kukubali kazi yake unasema wako wengi.
Kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka kama kuna mtu nimemsahau sawa, lakini kuna jamaa mmoja anaitwa Mohamed Tadei Mohamed au jina anaitwa Pengo, huyo wa Tanzania.
Kwa kidogo kidogo basi tuambie nani. Mohamed Tadei Mohamed.
Jamaa ana juhudi na jamaa ana mbinu nyingi sana za kufanya show yake yeye peke yake, na mara nyingi utakutaga anasafiri peke yake au kama anasafiri
Tutamtafuta huyo.
Mohamed Tadei.
huyo Mohamed Tadei yuko vizuri sana sana, yani akifanya act yake utakuta mnacheza vitu vile vile, ila yeye ana vidanka anaongezea, yani anaongezea lazima viwe tofauti na watu wengine.
Na watu wengine vidanka,
Bwana unasikia misamiati hiyo? Vidanka.
Vidanka danka
Vidanka ni vinini?
vijitu jitu, vitu vitu,
vidude dude fulani vidogo dogo vinaongezea, vinaita udamu fulani
Vidambu
udambu
hivi.
udambu.
udambu.
Kwenye mpira naitwa udambu udambu, huko vidanka.
Kwenye chipsi pia ni
Vidanka fulani hivi. Kama wapiga ngoma wale percussion, unakuta hapa mara na kikaubeli hapa sijui ana kitu fulani, yani ili mradi tuvilielie vidude fulani tunaita vidanka vile vya pembeni vile vinanogesha.
Vilielie, okay. Okay.
Na kwa nje msanii wako pia ambaye
Kwa nje. Kwa nje hapana, bado si kufuatilia sana kwa upande wa watu wa sarakasi majina, lakini hasa mimi nilikuwa napenda
Okay.
vya nyumbani.
kufuatilia Watanzania kwa sababu Watanzania wako wanafanya vizuri sana, sio tu huyo mmoja niliyemtaja, wanafanya vizuri sana, ila tu nafasi ya kuonekana ndo hawajapata ya kuonekana.
Oh, nice. Wengi hujapata. Nice.
Ila wanafanya vizuri sana.
Sawa. Mzee Heri Nyangasa, sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa time yako, tumekuwa na wakati mzuri mno.
Kabisa.
Tumepata misamiati mingi sana.
Nimepata ile nini inaitwa ile nini ile mwanzo?
Vidanka.
Ya kwanza ile ulifanya nini katuni?
Minyoo.
Pop cartoon.
Pop katuni.
Pop cartoon.
Yeah.
Hiyo kanasema minyoo yako, usituletee minyoo
Pop cartoon.
Minyo.
Minyonyo.
yako. Bwana, asante sana kwa time yako, shukrani sana, utakia kila la heri na Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema. Ila kabla hujaondoka, utupigie kidogo hapa hiyo pop cartoon kidogo, au kama una silaha yako yoyote unaoiaminia.
Nyingine. Atupe nyingine, nyingine, yes.
Kwa sababu nani hapa, Pili kashindwa kwa sababu mama Kijacho.
Okay.
Hivi nimetumwa niseme.
Sharupuka jamani. Hey. Mbona hivyo?
You see.
Wewe ndio ulisema wewe.
Sisi wanawake sio wambea siku hizi.
Tupe sumu moja mwanangu.
Yeah.
Japo kidogo.
Taratibu lakini sisi tupuka.
Rudi kwa nyuma kidogo sasa, rudi nyuma kidogo kwa hapa kidogo.
Sasa tuone mchongoko huko chini.
Tupe sumu kidogo hapa.
Okay.
Haya, twende. Kaa weka, twende nani IK, mimi namalizia.
Yaani unahisi sijui eh?
Sijasema kama hujui.
Hivi ulianzia hapa si ndio?
Anzia mbele afu
Na alianzia hapa akamwambia rudi nyuma kidogo, akarudi nyuma. Kafanya hivi, kafanya hivi. Piu. Shughuli hapo sasa.
Pigeni makofi.
Ah, wewe sijalipa kiingilio afu nipige makofi ya nini? Yesu wangu.
Ngoja nimesahau, ngoja nianze vizuri. Naanzia kwa kata kata.
Sasa atupiga Lingala. Hiyo sio Lingala. Nini sasa?
Bado tukutane kwenye showcase ijayo na kuacha na wimbo unaitwa Bia Tamu wa Mario.
Nataka nani tupige Lingala.
Asikwambie mtu.
Biata.